Wachezaji watatu mbadala wa Feisal Salum ndani ya Yanga. Kama dili la Feisal Salum litakamilika kujiunga na klabu ya Azam FC, unaambiwa wachezaji hawa wanaweza kawa mbadala mkubwa zaidi ndani ya klabu ya Yanga. Mchezaji wa kwanza ambaye anataja kuwa mbadala sahihi wa Feisal Salum kama ataondoka ndani ya Yanga ni Bobosi Byaruhanga kutoka ndani ya klabu ambaye alikuwa anacheza klabu ya Vipers, ambaye kwa sasa inasemekana huenda akawa ndiye mbadala mkubwa wa Feisal Salum ndani ya klabu hiyo. Bobosi Byaruhanga mwenye uwezo wa kucheza namba 6, namba 8 na namba 10 kama ilivyokuwa kwa Feisal Salum, anatajwa kuwa mbadala mkubwa wa Feisal Salum ndani ya klabu ya Yanga, ambapo mabosi wa Yanga kwa sasa wanahaa kumbakiza Feisal, lakini wanahangaikia pia kumpata Bobosi Byaruhanga ili kama Feisal watamshindwa basi waweze kumpata Bobosi Byaruhanga ambaye anaweza kupatikana na kujiunga na Yanga na akawa mbadala sahihi wa Feisal Salum. Wachezaji wengine ambao wanatajwa kuwa mbadala wa Feisal Salum ni pamoja na Stephane Aziz Ki ambaye yeye tayari yupo ndani ya klabu ya Yanga, lakini Stephane Aziz Ki amekuwa mara nyingi akianzia benchi na mwisho wa siku Feisal Salum anaanza kama mchezaji namba 8 na kisha au mara nyingi anacheza namba 10 na Stephane Aziz Ki baadaye anatokea benchi. Hivyo Stephane Aziz Ki anaweza kuwa mbadala sahihi na anaweza kuwa mbadala wa namba 10 ambayo alikuwa anacheza Feisal Salum. Na Stephane Aziz Ki kwa sasa tayari kiwango chake kimesha kuiva au tunasema fomu yake imesharejea, hivyo anaweza kuwa mbadala sahihi wa Feisal Salum Feitoto. Salum Abubakar Sure Boy anakuwa mbadala sahihi wa Feisal Salum kama namba 8, ambapo mara nyingi Khalid Aucho akicheza namba 6 basi namba 8 amekuwa akicheza Feisal Salum, lakini kwa sasa ni wazi, ni dhahiri shairi kwamba Feisal Salum atakuwa Feisal Salum ambapo alikuwa akicheza namba 8 basi namba 8 yake itachukuliwa na Salum Bakari Sure Boy. Hivyo ni uhakika Khalid Aucho atacheza namba 6, namba 8 atacheza Salum Bakari Sure Boy na namba 10 atacheza Stephane Aziz Ki. Hao watakuwa mbadala wa Feisal Salum katika nafasi ya namba 8 pamoja na namba 10 ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia kuna kiungo mshambuliaji kutoka katika klabu ya AS Vita ambaye nitawajulisha huko mbeleni kwamba anaweza kuwa mbadala sahihi wa Feisal Salum, ambapo unaambiwa mabosi wa Yanga tayari wameshaanza kuwasiliana na Bestine Kazadi, rais wa AS Vita, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanampata huyo namba 8 kutoka ndani ya klabu ya AS Vita ambaye amekuwa na uwezo mkubwa zaidi na amekuwa anaiwakilisha vyema AS Vita katika michuano ya kimataifa, lakini pia amekuwa akifanya AS Vita kuwa bora zaidi katika eneo la kiungo na amekuwa mchezaji bora wa ligi ya DR Congo kwa misimu miwili mfululizo, ambapo klabu ya Yanga inataka kuhakikisha kwamba inamshusha ili awe mbadala sahihi wa Feisal Salum ambaye inasemekana anaweza kuondoka ndani ya klabu ya Yanga.